Mama yako wakati alipokuja hapa kwenye interview alisema moja kati ya watu ambao wanatamani ufanye naye kazi ni Ruby. Tena nakumbuka mama alisema anaona nadhani ya maneno labda mkishindanishwa ndio anaona.
Yeah.
Kwa alisema ni hata haipo hivyo yani. Lakini pia anatamani wafanye ngoma. Ushawaza hivyo?
Yeah, mama anampenda sana Ruby, anapenda muziki wake. Tunasikiza sana nyimbo zake. Mimi kuwaza kufanya kazi na Ruby ni bado tu hatujawaza, japokuwa ni msanii mzuri na itakapofikia hatua ya kufanya kazi tutafanya tu kazi.
Huwa mnawasiliana lakini
No, hatujawahi kuwa karibu, hatujawahi kabisa.
hauna namba yake?
Sina.
Haujawahi kuwa nayo kabisa?
Sijawahi kuwa na namba yake.
Okay. Unadhani ni kitu ambacho kinaweza kuhappen karibuni?
Sijui, inategemea na uongozi kwa sababu unajua mwaka ukianza pia management inakuwa na ratiba zake, inapanga hivi napanga hivi. Na pia kuna vitu vinajitokeza katikati kutokana na mzuka. Sasa nimetoka sasa labda nimeenda studio nimepata kitu kikali, nikasema bwana ile sitoi tena natoa hii. You never know. Yeah.
Kuna wakati pia mlikuwa mnashindanishwa, ulikuwa unaona vile kwenye mitandao. Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa napenda kwa sababu ukishindanishwa na kitu kibaya ndio utachukia. Unashindanishwa na kitu kizuri na maisha uzuri, na mimi uwezo wangu ni mzuri. So nilikuwa napenda, naona ni sawa tu.
Okay.